Matatizo, kunakuwa kuaminiana kule kwa zamani kunapungua. Lazima mwezi ukiambiwa kwamba hapo mahala fulani umeonekana, lazima kuna watu maalum wajue, ndipo waseme kweli umeonekana. Na mpaka hivi sasa hapa mjini kwetu, yani wilaya yetu, tayari ina kamati ya mwezi. Tumsalie Mtume. Kuna kamati ya mwezi inayoweza ikapokea kwamba mwezi umeonekana Segera, inapewa taarifa. Baada ya umeonekana Segera, kamati yetu ya mwezi inapeleka taarifa Tanga mkoani, Handeni, mwezi umeonekana Segera na umeonekana kwa watu maalum. Na wao kwa sababu ni kamati iliyokubalika, na wao tayari wamekubali, wanaipeleka taarifa makao makuu Dar es Salaam, mwezi umeonekana Handeni, mahala panapoitwa Segera. Tanga imekubali na sisi Dar es Salaam tunakubali, mwezi unatangazwa. Ndugu zangu, huo ndio utaratibu wa mwezi, na yule ambaye atakayekuwa anazua bila kupitia katika kamati hiyo atakuwa ni mzushi, na mzushi yoyote ni bila shaka marejeleo yake ni ya taabu. Mwenyezi Mungu atulinde na taabu hizo. Watukufu Waislamu, mimi nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kutoa taarifa hii. Ndiyo asili Shekhe Alhaji Ali bin Juma Mjaira akaona mimi nizungumze mapema mapema, yenyewe yale aliyotega ni hayo, ili niyatoe, usije ukababaisha watu kwamba mwezi ni ule, kumbe wadanganya. Uone hakika, peleka ofisini hapo ndipo walipo, jicho lao liko hapo, na bila shaka Alhaji Mjaira ni mmoja katika watu saba waliochaguliwa katika kamati hii ya mwezi. Kwa haya machache, ndugu zangu, nawaombea usikivu mwema. Mashehe watakaosimama hapa wasizidi wawili, panga vizuri bwana. Mashehe watakaosimama katika hadhara hii wawe ni wawili, katikati hapa asimame mmoja, halafu tukifika kiamu basi anamalizia mwingine. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, huyo ndio Shekhe wa Wilaya amealama, ametoa kifupi, lakini pia ametupa faida ya kamati ya mwezi. Kwa inshallah, vijana wote wa Sulaimani ndio kupokea maiki, wa Sulaimani unaingia pokea maiki dakika.